Asilimia 90 ninaweza kusema wanayo ratiba ya quarter finals ya African Champions League ama CAF Champions League, ambapo ratiba hiyo draw iliweza kuchezeshwa jana na tayari kila mtu atajua amejua anakutana na nani. Kwa upande wa Simba Sports Club yeye atakutana na Al Ahly ya kule Egypt, Cairo, Misri kule, lakini TP Mazembe atakutana na Petro de Luanda. Lakini kwa upande wa Tunisia hawatakutana na ASEC Mimosas na Young Africans basi watakutana na Mamelodi. Na mechi hizi zitapigwa kati ya tarehe 29, 30, lakini marudiano yatapigwa kati ya tarehe 5 mpaka 7. Nikuambie tu kwamba hiyo ndio ratiba. Hii Dream Online TV hapa niko na story ambayo inahusiana na swala zima la michezo waliocheza hivi karibuni, michezo mitatu tangu 2021 mpaka 2023, Simba pamoja na Al Ahly, ambapo Februari 23 mwaka 2021, nikukumbushe tu kwamba ilikuwa ni CAF Champions League walipokutana Group A, Simba akiwa mwenyeji wa mchezo aliyemkaribisha Al Ahly ambapo waliweza kumpiga goli 1-0, na wakaenda kurudiana Aprili 9, 2021 kunako michuano hiyo hiyo ya CAF Champions League Group A, ambapo basi Al Ahly akalipiza kisasi kwa goli hilo hilo 1-0, ambapo basi hawa walifanikiwa kufuzu kwenda katika hatua ya robo fainali. Lakini kwa upande wa michuano mingine ambayo ilipigwa hivi karibuni mwaka jana Oktoba 24, 2023, ilikuwa ni African Football League AFL, ambapo basi michuano hii kwa mara ya kwanza ilizinduliwa Tanzania, ambapo Simba pamoja na Al Ahly waliweza kutoka kwa 1-1. Kwa hivyo hakukuwa na mbabe kati yao, na nikukumbushe tu kwamba kwa matokeo haya bado tunadhihirishiwa ni dhahiri kabisa hakuna mbabe, sio Simba wala sio Al Ahly, kwamba hawa wanawezana kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo kila mmoja ana nafasi ya kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali, semi fainali, kila mmoja ana nafasi hiyo. Kwa kuwa tumeona michezo ya hivi karibuni, Simba 1 Al Ahly 0, Al Ahly 1 Simba 0, Al Ahly 1 Simba 1. Ni michezo ya karibu miaka ya hivi karibuni hakukuwa na mbabe kati yao. Kwa hivyo basi tunaamini kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Simba kutoboa, lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa Al Ahly kutoboa. Maombi yetu kwa upande wa Tanzania, tunaiombea Simba Sports Club na Young Africans waweze kufanya vizuri basi ili kuweza kutupeperushia vyema bendera yetu ya Tanzania kwa hatua ambayo kwanza wameweza kufikia nchi moja kutoa timu mbili, hakuna aliyeweza kufikia hapo. Basi pia tunajivunia kwa hilo na tunaamini pia inawezekana semi finali ikawezekana kabisa Tanzania tena kupeleka timu mbili. Yote kwa yote yanawezekana kwa kuwa walikotoka ni mbali. Nikusihi tu kwamba hakikisha unakaa karibu na Dream Online TV, tutakuendelea kuletea updates zote, lakini pia historia mbalimbali kuhusiana na timu hizi mpaka pale ambapo mechi hii itaenda kuchezwa ikiwa ni kati ya tarehe 29 na 30. Lakini pia kwa upande wa Yanga ni tarehe 29 hadi 31. Kati ya hapo utapata pia kujua undani zaidi wa timu hizi. Hakikisha tu kwamba unakuwa karibu na Dream Online TV. Mimi ni Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV. Usisahau tu kusubscribe.